Ni mkutano ulioandaliwa na serikali ya kaunti ya Mombasa chini ya uongozi wa Abdulswamad katika kuelimisha wanabiashara wadogo kuhusu Stawisha Revolving Fund. Stawisha Revolving Fund ni pesa ya mikopo iliyotolewa na serikali ya kaunti ya Mombasa katika kuwasaidia wanabiashara wadogo, vijana pamoja na vikundi. Ni mkutano uliokuwa ufanyikie ndani ya Kongowea Market Hall. Ila kutokana na wingi wa watu ikabidi wakabadilisha mazingira na kuupeleka katika majengo ya Kongowea Social Hall. Maombi yalitangulia, utambulishaji na mengine yakafata.
Ama mmoja wenu atakayejitolea asimame atufungulie kwa maombi. Tuna nidhamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naomba kwa nafasi hii muniruhusu nitambue wenzangu ambao tuko nao hapa mbele, ambao tunafanya nao kazi pamoja. Niko na
Good evening. Kwa majina naitwa Yusuf Gobi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, Bwana asifiwe. Jina langu kamili ni Salma Khelef, mkazi wa Kongowea, serikali mtaani.
Hata hivyo, pia sub-county administrator hakubaki nyuma katika kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Evelyn Tatu, mi ndio sub county administrator wa hapa Nyali. Asanteni watu wa Kongowea kwa kuja kwa wingi wingi sana. Asanteni sana kuwa na subra. Tumekuja hapa kusikiza kuhusu inaitwa Governors Revolving Fund ama Stawisha Fund. Sawa sawa. Si hamjui mmekuja hapa kufanya nini? Mmefanya tu kuona posters huko kwa mtandao.
Naomba tulie tafadhali. Sawa? Haya, nataka huyu ndugu aje aendelee mahali aliachia. Tafadhali, naomba tena, kama kuna kitu ataongea na ukione kina nini ninio, wewe nyamaza hivyo hivyo. Time ukifika, tutauliza swali, tutasawazishana. Tumeelewa na kina mama? Asante, karibu.
Naomba hii tunafanya ni sensitization, eh? Na sheria hazijaandikwa kwenye mawe, sawa? Sheria hazijaandikwa kwenye mawe, sheria zimeandikwa na zinarekebishwa, hivyo masivyo. Na iwapo tumeeleza ama tumeweka kanuni ambazo kulingana na hali zenu munaona kwamba hazitawafaa, munaruhusiwa kupeana maoni yenu, na huo muda utakuja. Kwa hivyo naomba mnipee nafasi niweze.
Aliendelea kueleza kina mama, vijana pamoja na vikundi kuhusu umuhimu wa Stawisha Revolving Fund mpaka pale alipofikia kuwatajia kwamba ili kupewa mikopo ya Stawisha Revolving Fund inabidi mpaka statement ya M-Pesa ziwe zinaangaliwa.
Muda wa maswali.
Mambo,
Ila wanabiashara walionekana kutofurahishwa na jambo hilo na kuamua kuondoka mmoja baada ya mwingine.
naomba tunyamaze tafadhali, naomba tunyamaze, tutulie, tunyamaze. Tulikubaliana kuwa kina mama ni watu wa nidhamu. Huyu bwana mpeni nafasi ajieleze, alafu kama mna swali mtamuuliza, sawa? Hii tabia hii si ya kina mama, hii tabia hii si ya kina mama. Naomba ule pepo ashindwe, sio? Kwa hivyo naomba tulie tafadhali, kina mama.